E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Nimetoka kuletea story ambayo ni breaking news kabisa kwamba mwanzo kabisa wa mwaka 2023 ndo kwanza tuko tarehe 27. KAJALA Masanja ameweza kumzawadia mtoto wake ambaye ni Paula gari aina ya Crown mpya kabisa. Waswahili wanasema kwamba ndo huyu mtoto ameufungua mwaka kwa baraka. Na inawezekana kabisa kwamba ukawa ndo mwanzo wa mafanikio yake huu mwaka wote 2023, kwa sababu ameanza kwa kufungua kwa baraka kwa kuweza kupewa Crown na mama yake mpya kabisa. Sasa kitu ambacho kaweza kukiandika Paula ndo nataka nikusogezee hapa, kimeleta gumzo kweli kweli, kila mmoja ameonekana hawa watu bwana, kuna maisha fulani hivi ambao wanayapitia kwa namna moja au nyingine. Watu tunaweza tukaona wako happy, lakini kuna vitu ambavyo wanapitia maybe vinakuwa vina waletea msukosuko hapa na pale katika maisha yao, lakini wanapambana, wanavuka, wanaingia tena katika misukosuko mingine, wanavuka. Ndio maana hata katika video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa zikionyesha jinsi ambavyo mama yake Paula KAJALA Masanja alivyokuwa anamkabidhi, alivyokuwa anamsurprise ile gari, wote walianza kulia kwamba wamevuka mambo mengi sana, lakini jana wa brace wanapata kidogo ambacho wanakipata, wanajiwezesha wao kama wao. Unaona bwana, kwa sababu tunafahamu Paula tegemezi lake ni mama. Unaona bwana, kule kwa baba sio sana, lakini kwa mama ndo sehemu ambapo Paula ameegemea sana. Kwa hiyo mama anapambana, kidogo ambacho anakipata anampa mtoto wake pia. Sasa Paula bwana, baada ya kupewa gari na mama yake, amekuja kupitia akaunti yake Instagram, amekuja na kuposti video akiwa anakabidhiwa sasa hiyo gari, akiwa anafanyiwa hiyo surprise na mama yake. Alafu anakusema kwamba nilijua mwaka 2023 utakuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, lakini sikujua kama utakuwa ni mzuri kiasi hiki. Nilijua mwaka 2023 utakuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, lakini sikujua kama utakuwa ni mwaka mzuri kiasi hiki. Anasema kuna akina mama alafu kuna mamangu mimi jamani, akaweka emoji kama za kucheka. Anasema kwamba siwezi kuimagine haya maisha angekuwa vipi bila wewe mamangu. Asante, asante, asante. Akaweka emoji za love, akamtagi KAJALA Masanja. Anasema mimi nakuita wewe bosi mama. Mimi nakuita wewe bosi mama. Unaona bwana. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Paula kupitia akaunti yake ya Instagram. Anasema kwamba anashindwa kuimagine maisha angekuwa vipi bila mama yake. Maisha angekuwa vipi bila mama yake, anashindwa kuimagine. Ni kitu ambacho kaweza kukiandika Paula kupitia akaunti yake ya Instagram. So unaweza kuona hapa kitu ambacho nilikuwa nakiongea kwamba inavyoonekana kuna maisha ambayo wanayapitia, lakini kwa nguvu zao Mwenyezi Mungu pia anawabariki, wanavuka, lakini kidogo ambacho wanakipata pia wanagawana gawana. Tuangalie jamani hapo video.